Online TV leo tuko katika halmashauri ya mji wa Geita, tunaangazia sekta ya elimu. Halmashauri imejenga shule mpya upande wa msingi pamoja na sekondari.
Fedha nyingi sana zaidi ya bilioni 3 kwenye sekta ya elimu msingi ambazo zimeenda kujenga shule mpya, lakini pia kuongezea miundombinu kwenye shule za zamani. Lakini pia kwa upande wa sekondari ya bilioni 4 ambazo zimeelekezwa kwenye miundombinu mbalimbali ya elimu.
Ungana nasi Geita Online TV hadi mwisho kuona namna gani basi shule zilizojengwa zilivyokuwa mkombozi kwa wanafunzi. Tunajua adha ya kutembea mwendo mrefu. Changamoto walikuwa wanaipata wanafunzi ni kwamba kwanza wanachelewa kipindi cha kwanza cha darasani, lakini vile vile inachangia utoro, kwa sababu mwanafunzi kutembea kilomita 5 kwenda na kurudi, jumla kilomita 10 ni changamoto.
Shule ya sekondari Shantamine. Lakini namshukuru Mama Samia kwa kujengea shule iliyo karibu na sisi, Nyantolotolo Secondary School.
Ila kwa sasa nimechagua shule ya Nyantolotolo. Ninaamka mapema na ninawahi shule.
Watoto wanawahi, wanafika darasani kwa muda mwafaka, wanafika darasani na wanafanya usafi na akili yao inakuwa bado iko active. Kwa hiyo tuseme kwa namna moja ni ufanisi katika kuinua kiwango cha taaluma.
Changamoto. Lakini kupitia serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan hili limewezekana. Wanafunzi sasa wanasoma katika mazingira rafiki.
Tumeondolea watoto usumbufu wa kutembea umbali mrefu, pia kuwaondolea vishawishi njiani na hata wanyama hatarishi.
Faida yake tumeanza kuziona kwa sababu yale matatizo yaliyokuwa yanawapata wanafunzi, kwa mfano utoro, mimba na mdondoko, sasa hivi vimepungua kwa kiasi kikubwa.